Tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukasave kazi ambayo tumeifanya kwenye Microsoft Excel. For example, una data zako ambazo umezi insert kama ni bidhaa na bei yake, na bidhaa ambayo umei insert ni kalamu na bei yake ni 700. So utafanyaje kwenye kusave hizi data? Step ya kwanza ni kwenda kwenye Office button, alafu unasema save command. Hapa unaweza ukachagua kwamba ni directory gani unahitaji kusave hiyo workbook yako. For example, kama sisi tuna save kwenye my documents. Then kwenye file name unaweza ukaspecify jina la file ambalo utakuwa unalitumia, lakini vile kwenye save as type unaweza ukachagua format ambayo unahitaji kusave hilo file. Then tutasema save. Na hapa juu kwenye the title bar utaona kwamba jina ambalo tumelitumia kwenye kusave file yetu ndiyo limeapia hapa. Hivyo basi ikionyesha kwamba file letu sasa linaitwa bidhaa za dukani, na popote tutakapokuwa tunalitaka kulitafuta itabidi tulitafute kwa jina la bidhaa za dukani.